Dogo Sajent anajitafuta yeye kama yeye. Sawa? Management yake sio kubwa. Na ndio maana naweza nikasema hivi, kama Zuchu, si ndio bana, alikiona kipaji cha Dogo Paten, si ndio bana, akafanya naye collab, maana yake Zuchu ndo amempeleka mjini Dogo. Mpaka sasa hivi anasikika. Sawa? Na ndio maana swali langu nikasemaje, kama Dogo Sajent tukampa Ibra, Dogo Sajent aende mjini?
Tukampa chinga.
Yaani chinga tunampa Dogo Sajent bana, yeye tupelekee na huyu mjini. Umeelewa? Sergeant aende mjini. Kwa hiyo Paten na Sergeant kwangu mimi hapa. Kwa mimi hapa nafuatilia muziki. Sergeant ana kitu kuliko Paten. Mimi nilikuwa simjui mtoto. Mimi nimekuja kumjua but hiyo nyimbo yenyewe sijui fande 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 sijui nini sijui kufanyaje. Nimekuja kuonesha bana yeye Zuchu kwa ngoma mpya. Maana sijui ndio kwa sababu Zuchu kioo cha jamii, afu Zuchu mimi mwanangu anampenda. Sawa, sasa jiulize hii nyimbo imetoka hii mwanangu mimi anaimba nyimbo yote. Hii sijui nini afande fande sijui nini. Mimi mwanangu nyimbo yote anaimba. Ya Paten anaimba, ya Zuchu anaimba. Maana yake ni mtu wake, ni shabiki yake. Ikabidi nichukue simu sasa ni watch niangalie. Hii afande afande nini? Tukienda mbele tukienda nyuma. Pale hamna nyimbo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Nadhani umeona madogo hawa. Kuna Dogo Paten ambaye anazidi kufanya vizuri kwenye muziki wa Singeli akiwa na mwanamuziki Zuchu, lakini pia kuna huyu dogo mwingine anaitwa Dogo Sajent, na Dogo Sajent amezungumza leo kwamba siku zote hizi alikuwa hana urafiki na Dogo Paten. Mambo ya hawa madogo anazidi kuwa ni makubwa kweli kweli. Dogo mwingi, yani kila mtu anaongea mambo yake. Tuzungumze kuhusu Dogo Paten ambaye sasa hivi yuko ana Zuchu, anafanya ngoma hizi hivi na hivi. Situation hawa madogo unaionaje?
Unajua mimi sio mpenzi sana wa kuzungumzia engo za muziki wa nini Singeli, kwa sababu kwangu mimi hapa sioni kama una mata. Mimi hapa japo kwamba ni muziki wetu wa asili. Sawa. Unajua juzi nimesikia interview Dudu Baya, sio ulikuwa na mmoja wewe? Si ndio? Kuhusu hiyo Dogo Paten. Kama sio wewe kuna channel ilikuwa na mmoja. Namheshimu sana Dudu Baya. Lakini anapozungumza kwamba Singeli ni muziki wetu wa asili, mimi nakubaliana naye. Lakini sio hizi Singeli ambazo zinapigwa sasa hivi. Yaani huwezi kuniambia muziki wetu wa asili alafu matusi yanakuwa mengi. Panga zinanyoshwa. Ndio Singeli yetu hiyo. Kama Dulla Makabila anaimba Singeli, sawa? Official kabisa. Mswaga Sumu ile ndio Singeli. Yaani ukisikia Singeli asili, muziki wetu ni Singeli. Kacha ni ule wa Mswaga Sumu.
Hakunaga ushemeji.
Hamna shemeji. Kidole changu. Wewe chukua nyimbo za Mswaga Sumu, alafu chukua hizi singeli zako, chomoa panga, lete bisibisi tumtoe, hebu chomoa tuna lete wallet, lete simu. Mimi kwangu mimi kwa Mpalange, hiyo sio singeli. Kwa hiyo Dudu Baya nilimuelewa, lakini alishindwa kuufafanua muziki wa singeli. Kweli ni muziki wetu wa asili, ni muziki wetu kacha, si ndio bana? Lakini hizi sio singeli zinazoimbwa sasa hivi, kama Dulla Makabila anavyosema sijui mzungu, sijui nini, sijui adindi, adindi. Ile sio singeli blaza. Singeli huwezi kumwambia mwenzako asimamishe. Sawa? Singeli unaimba vitu vya utamaduni kama Mswaga Sumu alivyokuwa anaimba. Imba vitu vya hakuna matata, vitu vya ndani, asili yetu ndo singeli ninavyojua mimi. Sasa singeli unamuimba mtu. Hata udogo alienda nani huyu Wasafi huyu? Yule anaimba singeli yule. Tunamzungumzia nani? Divoice. Divoice anaimba singeli. Tena singeli ya kacha kabisa. Hatukane afanye nini? Alafu Divoice alikuwa anashindana dogo mmoja na mtanani yule. Dogo nani? Ehe, mikono juu mwendo wa mateka. Sasa ile ndio singeli. Kwa hiyo kwangu mimi mziki wa singeli kibongo bongo, ukiniambia singeli kacha nitakuchagulia. Sasa hivi singeli ni matusi. Sawa, kuna singeli ukizisikiza sasa hivi yani hawa bodaboda hawa. Mimi kwanza bodaboda anayeweka mziki wa singeli tusipande.
Kacha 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 kacha.
Yani mpaka unafika masikio yote yanauma. Ile sio singeli bro. Kwa hiyo nikija kwenye swali lako la Pateni na Dogo Sajent, sawa bana. Kwanza mimi naona kama kituko fulani. Watoto bado wadogo, watu wazima ndevu zao wanawashindanisha. Umesoma sijui? Wanawachonganisha madogo mpaka sasa hivi wanakuwa wana bifu, hawana hata miaka 20 wala watoto. Tunawajenga nini? Tunawatengezea. Mimi nimesikia drama nyingi, nimemwona dogo yuko safi, anatoa nini ile swaga fulani hivi. Yaani kama full style hivi huyu Dogo Paten huyu. Huyu mwingine nimemwona clown Sergeant, nimeona naye anatoa full style. Sawa bana. Kikubwa ni kwamba kama tunaamua kuwa support, tuwa support. Umesoma? Lakini ukiniambia Pateni mzuri, Sergeant mzuri, hapana, kwa sababu hata juzi nimeona kuna Akaunti ya kubanga. Unajua ukimsikiza Dogo Sajent na ukimsikiza Paten, si ndio bana? Paten nyuma kuna watu. Sawa? Ndio maana anaonekana kama anaondoka. Umesoma? Dogo Sajent anajitafuta yeye kama yeye. Sawa? Management yake sio kubwa. Na ndio maana naweza nikasema hivi, kama Zuchu, si ndio bana? Alikiona kipaji cha Dogo Paten, si ndio bana? Akafanya naye collab, maana yake Zuchu ndo amempeleka mjini Dogo. Mpaka sasa hivi anasikika. Sawa? Na ndio maana swali langu nikasemaje, kama Dogo Sajent tukampa Ibra, Dogo Sajent aende mjini? Eh?
Tutampa chinga.
Yaani chinga tunampa Dogo Sajent bana, yeye tupelekee na huyu mjini. Umeelewa? Sergeant aende mjini.
Anaenda.
Kwa hiyo huyu Dogo Paten sio kwamba mzuri kwangu mimi hapa. Mimi namsupport sawa bana, lakini uimbaji wake unaona kabisa nyuma kuna fedha.
Faranga ziko nyuma.
Sijui unanielewa? Ushanielewa? Kwa hiyo Paten na Sergeant kwangu mimi hapa. Kwa mimi hapa nafuatilia muziki. Sergeant ana kitu kuliko Paten. Mimi nilikuwa simjui huyo mtoto. Mimi nimekuja kumjua but hiyo nyimbo yenyewe sijui fande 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 sijui nini sijui kufanyaje. Nimekuja kuonesha bana yeye Zuchu kwa ngoma mpya. Maana sijui ndio kwa sababu Zuchu kioo cha jamii, afu Zuchu mimi mwanangu anampenda. Sawa, sasa jiulize hii nyimbo imetoka hii mwanangu mimi anaimba nyimbo yote. Hii sijui nini afande fande sijui nini. Mimi mwanangu nyimbo yote anaimba. Ya Paten anaimba, ya Zuchu anaimba. Maana yake ni mtu wake, ni shabiki yake. Ikabidi nichukue simu sasa ni watch niangalie. Hii afande afande nini? Tukienda mbele tukienda nyuma. Pale hamna nyimbo. Ila kwa sababu brand imekuwa kubwa, sawa bana, ya Zuchu na amempush dogo na media zimekaa kwenye masikio wakaona yes, huu ndio muda sasa wa kula pesa ya Wasafi. Unajua ukishakuwa ile kelele unapata vibunda bunda vyakula vyakula, ndio watu wanapost post, mwisho wa siku wakamuibua Sergeant alikotoka, waje kumshindanisha na nani? Na Paten. Wasiposhindwa kujua kwamba hapo ndo amempa nafasi Sergeant. Yaani bora wasingemtaja Sergeant, wangemwacha vile vile na ukausha wake, si ndio? Wangemwacha Paten yae, lakini waandishi wa hovyo walichokifanya wao ni kumchukua Paten na Sergeant wakamlinganisha. Wasafi wamemchukua Paten full style, Clouds wamemchukua Sergeant full style. Nani ameenda mjini hapo? Au nani wamempeleka mjini kama sio Sergeant? Unaona. Hello? Hello?
Tunazungumza na MENEJA Dingano kuhusu Dogo Paten na Dogo Sajent.
Mambo vipi?
Nadhani naona kabisa kwenye mitandao namna vijana wanavyoshindanishwa kwenye muziki wao wa singeli, madogo wanafanya vizuri, lakini kuna changamoto za hapa na pale ambazo zimezuka hivi karibuni, mambo ya yani kama mapambano hivi yanapambanishwa juu yao.
Safi, nitakupigia napiga interview mara moja.
Kuna mmoja ameshikwa mkono na mwingine bado hajashikwa mkono, na kila mtu akienda sehemu ama kufanya interview anazungumza la kwake kuhusu mwenzie hivi na hivi, sina nini na nini, mara sina ushikaji na mwenzangu sina nini, mambo yanazidi kuwa ni mengi sana.
Na namalizia interview na waandishi hapa afu nakurudia. Niko na waandishi hapa napiga interview afu nitakurudia.
Sasa nikaona leo nifike hapa nipige mastori na MENEJA Dingano kwa mtazamo wake, na yeye azungumze chochote kuhusu hao madogo Dogo Paten na wanamuita mdogo Sajent, au sio bwana?
Niko na waandishi nafanya interview alafu nitakurudia.
Lakini kuna comment nimeona pale, kuna kwamba labda Zuchu ameona bwana mdogo ana upepo na ndio maana ameamua mkamate faster ili mambo yasiwe mengi.
Hapana. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kabisa eti Zuchu amefuata upepo pale. Dogo na upepo gani sasa? Yaani upepo wa dogo ni upi? Zuchu ndio mwenye. Kwani wewe unashindwa kunielewa kwamba sasa hivi mwenye brand yake ni Zuchu? Wasafi. Mwenye namba zake ni Zuchu? Wasafi. Si ndio? Sasa mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kukubali kwamba Zuchu amefuata upepo kwa yule dogo. Sawa. Zuchu ameamua kumpa airtime yule dogo. You know what I'm saying? Lakini sio Zuchu eti amfuate dogo eti apenye upepo. Zuchu atoe ngoma hapo, atoe hani hapo, atoe sije hapo. Namba zinaongea blaza. Na mziki wake wewe mnaoona nyewe hovyo. Lakini namba zinaondoka.
Sawa.
Na kikubwa kwenye mziki ni namba. Kwa hiyo huwezi kuniambia Zuchu, na kila siku nakwambia ukija kwangu usinioje kuhusu sijui comment, sijui comment, usinitaje mimi comment. Tuumize kichwa kati ya mimi na wewe. Sawa? Kwa hiyo Zuchu ndiyo ambaye amempa airtime yule dogo. Nafasi bana dogo, jaribu na wewe game iko hivi. Kwa hiyo dogo hii nafasi aliopewa asiichezee. Sawa? Kwa sababu nimeona hapa watu wanapiga collab nini, mwisho wa siku chali Zuchu ameshamaliza kazi yake. Ameshamaliza kumsupport dogo na dogo sasa hivi yuko mjini. Kila media inamhitaji. Si ndio bana? Kwa hiyo aendeleze kile kipaji.
Sawa. Kitendo cha Zuchu kumshika mkono Dogo Paten ndo njia pekee ya kumzima huyu bwana mdogo Sajent.
Sergeant huwezi kumzima, nimekuambia hivi, ndio kwanza wamempa ya time Sergeant kwa sababu wanamshindanisha na nani?
Paten.
Umeelewa sijui? Yaani waandishi wangekuwa wamestick sehemu moja na Dogo Paten angeondoka mjini kuliko hata hapa. Lakini mwisho wa siku wamekuja kumkutanisha na nani? Na Dogo Sajent. Kwa hiyo Dogo Sajent ndio ameondoka na hii kiki.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.